Salamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Mahanjumati. Ni siku nyingine tena basi unakutana nami Zainab Isa kupitia kipindi hiki ukipendacho cha Mahanjumati. Kipindi ambacho huletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Na leo basi kupitia kipindi hiki utaburudika, lakini pia kujifunza kwa yale yote ambayo tumewaandalia siku ya leo kupitia hapa Mahanjumati. Na leo basi tuko na pishi ambalo ni la mishkaki ya nyama ya ng'ombe pamoja na chapati, ambazo chapati hizi basi tutazipika kwa kutumia kitunguu saumu. Kwa hiyo nikusihi basi tuwe wote kwa muda wote nusu saa ujione mwenyewe jinsi gani ya kuandaa pishi hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Na mahitaji basi ya kukamilisha pishi hili ni kama ifuatayo. Kama nilivyokuambia, tutatengeneza mishkaki ya nyama ya beef. Kwa hiyo utahitaji kuwa na viungo mbalimbali kwa ajili ya kumarinate ndani ya ile nyama ya fillet ambayo tutatumia bizari nyembamba, giligilani, pilipili manga, chumvi, kitunguu saumu, tangawizi, tomato paste pamoja na peanut butter. Peanut butter ni siagi ya karanga, lakini pia tutaweka kitunguu maji kama ulivyokiona tumekikwangua, ama unaweza ukakisaga, na unaweza kuweka pia pilipili ya unga, lakini hii ni optional kwa mtu ambaye hatumii pilipili, sio lazima aweke. Na kitu kingine ambacho tutaweka ni tandoori masala, kisha tutaweka na limau na mafuta kidogo, tutachanganya vizuri, na baada hapo tutaacha nyama yetu inaendelea kukolea viungo mpaka itakapokuwa imekamilika kama dakika 10 tu, tutaweka pembeni. Na mahitaji basi ya kutayarisha garlic bread ni kama ifuatayo. Tutatumia unga ngano wa Azam PPF pamoja na baking powder kidogo. Kisha kama nilivyokuambia tutapika na kitunguu saumu. Kwa tutatumia siagi kiasi cha vijiko 2 vya chakula. Tutachanganya na kitunguu saumu pamoja na haya majani ya giligilani. Tutachanganya kwa pamoja, kisha ndo tutatumia kukanda katika mikate yetu hii ambayo ni garlic bread. Kisha tutaichoma na kusave pamoja na hii mishkaki. Kwa kwanza tutaanza kuandaa hii nyama, na wakati iko pembeni basi inakolea viungo, tutatayarisha mikate yetu. Hii ni nyama ya beef ambayo ni fillet, na tutaikata style ya cubes. Baada ya kuikata sasa, tutaanza kuchanganya mahitaji yote ya kumarinate hii nyama pembeni kwenye bakuli. Kwa hiyo tutaweka bizari nyembamba, giligilani ya unga, pilipili manga, tutaweka na chumvi, kitunguu saumu, tangawizi. Tangawizi naweka vijiko 2 vya chakula. Kisha tutaweka tomato paste, nao ni vijiko 2 vya chakula.
Tutaweka chili powder kidogo pamoja na tandoori masala vijiko 2 vya chai. Hiki ni kitunguu maji kimoja ambacho tumekisaga, na peanut butter pia tutaweka kiasi cha vijiko 2 vya chai. Tutaweka mafuta. Mafuta tutaweka kama vijiko 2 navyo vya chakula. Kisha tutakamulia limau, na unaweza kutumia limau ama ndimu. Hivi vitu vyote tutavichanganya kwa pamoja. Hakikisha tu umechanganya vizuri hii peanut butter ichanganyike na mahitaji yote haya ili isigande sehemu moja. Baada ya kuchanganyika vizuri, sasa tutamimina hii nyama. Okay, sasa tushachanganya vizuri, tutaiweka pembeni ili ikolee hivi viungo. Tutaacha kama dakika 10 hivi. Na wakati huo basi tutaanza kutayarisha unga kwa ajili ya kutengenezea garlic bread. Na baada ya unga kuwa tayari, tutarudi tena kwenye hizi nyama na kuanza kuzitunga katika hizi bamboo stick. Tutawasha pani yetu, tutaacha ipate moto, kisha tutaweka siagi. Tutaiacha siagi sasa inayeyuka, na baada ya kuyeyuka vizuri tutaweka sasa garlic pamoja na haya majani ya giligilani. Kama nilivyokuambia, chapati hizi tutapika kwa kutumia unga wa Azam PPF. Kwa tutapima kiasi cha vikombe 2 vya unga wa ngano. Tutaweka chumvi kidogo tu pinch, na baking powder pia tutaweka kidogo tu, nusu kijiko cha chai. Tutachanganya kwanza mchanganyiko wa hivi vitu vikavu ambao ni unga, chumvi na baking powder.
Baada ya kuchanganyika sasa, kama unavyoona tayari bata yetu imeshayeyuka vizuri. Kwa hiyo tutaweka sasa kitunguu saumu pamoja na haya majani ya giligilani. Mpaka hapo itakuwa iko tayari. Kwa hiyo tutaimimina ndani ya huu mchanganyiko wa unga. Tutaweka na maji kiasi cha kikombe kimoja, kisha tutaanza kukanda. Na baada ya kukandika vizuri, tutaweka mafuta kidogo tu, kama kijiko kimoja cha chakula, na mpaka hapo utakuwa uko tayari. Kwa tutaweka pembeni kama dakika 5 hivi, na baada hapo basi tutaanza kupika mikate yetu moja kwa moja kwenye pani. Kama unavyoona unga unatakiwa uwe laini kiasi hichi. Tutamwagia kidogo unga chini ili usipate kukamata kwenye hii pad. Kwa tutauacha kidogo pembeni kwanza kama dakika 10, na baada hapo sasa ndo tutaanza kutengeneza mikate yetu ya garlic bread. Na sasa basi tutaanza kutayarisha hii mishikaki yetu ambayo kama nilivyokuambia hapo mwanzoni tutaiweka katika bamboo stick, na baadaye sasa itakuwa iko tayari kwa ajili ya kuchoma. Na hii mijiti ama bamboo stick unatakiwa uiweke kwenye maji kwanza, yani uiloweke kwenye maji kabla ya kuanza kuichomeka kwenye nyama. Na kama unataka kufanya mishikaki hii iwe ya kuku, basi unaweza ukatumia nyama ya kuku ambayo ni boneless, na marination yake basi ukafanya kama tulivyochanganya kwenye hii nyama ya ng'ombe. Kwenye kuichoma unaweza ukatumia jiko la mkaa ama grill pan ambayo unaweza kupikia kwenye jiko la gesi, ama pia unaweza kuchoma katika oven pia.
Kama unavyoona tayari tumeshakamilisha mishikaki yetu yote. Kwa hiyo tutai grill katika oven kwa moto wa 200 na itakaa kwa dakika 20 mpaka 25. Na baada ya muda huo basi itakuwa iko tayari kwa ajili ya kuwa served. Tutapata break fupi, tukirejea tutaingiza mishikaki yetu katika oven na kisha tutaanza kupika garlic bread zetu, ambapo kama ulipoona mwanzoni tulishakanda unga, na kwenye huu unga basi tumechanganya unga ngano wa PPF kiasi cha vikombe 2, tumeweka chumvi, kisha tukachukua na baking powder nusu tu kijiko cha chai. Kwenye pan tukayeyusha siagi pamoja na kitunguu saumu na majani ya giligilani, tukatumia kuyakanda kwa kutumia maji kikombe kimoja. Na baada ya kukandika vizuri unga tumeweka pembeni, na sasa utakuwa uko tayari kwa ajili ya kupikiwa mikate ya garlic bread. Endelea kwa nasi.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Baada ya kushaweka mishikaki yetu katika oven, na sasa tutaanza kutayarisha garlic bread. Baada ya kumaliza madonge yako yote, utaweka pan jikoni, kisha tutaanza sasa kusukuma hii mikate, lakini tutasukuma kwa shape ya namna hii, kama shape ya yai, hatutasukuma round. Na baada ya kusukuma vizuri sasa tutaipika katika pan. Moto tunatakiwa uwe medium ili iweze kuiva vizuri mpaka ndani.
Mikate yako inaendelea kuiva taratibu upande mmoja, kisha tutageuza tena upande wa pili na tutaiweka pembeni. Na tukishaitoa pembeni basi ndio tutapakaza tu mafuta kwa juu, kwa sababu hatutakaanga hii mikate pamoja na mafuta ndani ya hii pan. Na kama unavyoona, baada ya kutoa tu katika pan, tunaipakaza mafuta kidogo kwa juu. Kwa hiyo utaendelea na same process mpaka utakapomaliza mikate yako yote. Kama unavyoona tayari garlic bread zetu zote zimekamilika, na process yake kama ulivyoona hapo mwanzoni ni kwamba tunaivisha pande zote mbili, na tukishatoa pembeni basi ndio tunapakaza mafuta tu kwa juu kidogo. Mpaka hapa zimekamilika. Na tukirejea basi mishikaki yetu nayo inaendelea kuiva taratibu katika oven. Kwa hiyo tukirejea itakuwa iko tayari, na kama unavyoona garlic bread zetu nazo ziko tayari kwa ajili ya kuserve. Tupate break fupi, tukirudi basi tutaanza kuonyesha jinsi gani ya kuserve vyakula vyetu ambavyo tumeandaa siku ya leo, ambapo ni garlic bread pamoja na mishikaki ya beef.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Mpenzi mtazamaji, na baada ya kupata break fupi tumerejea tena. Kama unavyoona tayari mishikaki yetu imeshaiva vizuri, na sasa tutaanza kuserve katika hii plate. Kwa unaweza kuweka garlic bread yako hapo pembeni na ukatengeneza na simple salad tu. Mpaka hapo plate yetu imekamilika, ambapo leo basi kupitia Mahanjumati tumetayarisha chakula hiki ambapo ni mishikaki ya nyama ya ng'ombe pamoja na garlic bread, na tumeserve na salad tu ya mboga mboga. Kama unavyoona iko very simple. Na chakula hiki basi unaweza kutayarisha for dinner ukafurahia na kinywaji chochote kutoka Azam. Mpaka hapa ndo tumefika mwisho wa kipindi hiki kwa siku ya leo. Kama utakuwa na maswali yoyote, maoni ama ushauri, tafadhali wasiliana nasi kupitia namba ambayo unaiona mbele ya runinga yako, ama pia kwenye page zetu mbalimbali za social media kama vile Instagram tunapatikana kwa zainabisa_mahanjumati na YouTube ni Mahanjumati Online. Mpaka wiki ijayo basi nikutakie wiki njema. Bye.
Ngano bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.